Ambaye alikufikia. That's what matter.
Yes.
Kumbe ni mtu ambaye pia akiwa amepata kazi dili nyingine ana uwezo wa kuconnect haraka sana, right?
Yes.
Wow. Good. Huwa haumisi mtu ambaye alikuwa ni rafiki yako wa karibu sana aitwaye Baba Talisha, mlitoka mbali, mlikuwa mnacheka tu, watu wengi internet iliwapenda, hata mi pia nilikuwepo, unajua. Huwa ukai hata kidogo, hata kama kila mtu ana maisha yake kwa sasa, ni vitu gani ambavyo unavimisi kwake kama binadamu?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ambao umefika hapa, Happy Valent jamani, kumekucha. Huu nani nani? Unaona? Na wewe Hanna Benta hujafungua live na kuona umejoin hapa. Tena uje hapa nikuulize kitu before nianze. Hana, uko wapi? Nimeona umeingia. Njoo nikuulize kitu. Kuja nikuulize kitu. Okari the Rose, mpaka level yako imefreeze. Okari. Sasa Okari pia umetuma request. Kuna nini inaendelea? Okari, level yako imefreeze. Hati mimi hujawahi kutuma na unataka kuja kunumiza kichwa hapa juu. Ni nini inaendelea hapa? Usinipe bangi. Hana, umeenda wapi? Na huyu ni nani mwingine? Kuna mtu ananipa pressure hapa. Kuna mtu ananipa pressure hapa, nivuruta mashavu. Kuna mtu ananivuruta mashavu. Laro, ni nani tena? Watakuwa laksi huyu. Haki Hana, unanitumia maua. Hana, unanizika nikiwa hai. Baadaye unitumie universe iruke. Unitumie hata lion nione. Utanigift lini wewe mwanamke?
Jamani Boscan, hata ngoja mtoto afike tu.
Eh?
Uko na deni ya mtoto bado umesahau?
Deni nishalipa.
Lini?
Kwani wewe hujui? Hujui?
Ndio ulilipa lini?
Utajua. Ona mtoto huyu. Hana, unazidi kupendeza tena unazidi kupungua. Ni siri ni gani?
Kuzaa.
Siri ni kuzaa? But ngoja nikuulize, si hujasikia hata uchungu wewe?
Kwa nini sijasikia uchungu?
Si hauja nani
Okay.
kule?
Kule chini sijaguswa, lakini si nimesikia uchungu ya CS.
Yes, ni ya kawaida, lakini kule chini bado ni kuko fresh kama tangawizi. Ndio maana una moto moto kidogo. Nilijua tu, unajua una moto moto fulani hivi ambao siuelewi. Yaani umekuja umependeza. Yaani ghafla ndani ya wiki mbili umepungua, yaani mwili umerudi kama zamani ulivyokuwa. Sina maana bado ni fresh fresh.
Of course.
Na sauti imerudi kuwa usichana, yaani hata akikusikia tu hivi kuisha habari. Nikuulize sasa. Ulisikia ndoa imevunjika ya ile nchi ya watu, ile nchi ambayo watu wanaendaga masaa 24?
Nilisikia.
Ulisikia? Kumbe ile mayowe tuliosikia yowe yowe, kumbe ilikuwa ni Kumbe yale mayowe ilikuwa tatizo ndo hilo. Kumbe sio ile lingine tulikuwa tunafikiria sisi.
Napenda vile unaongeanga na mafumbo.
Ambaye haelewi haijaelewa tu. Na mbona watu wanaandika before nianze chai sasa, ngoja nikuweke hata hapa mbele nikuangalie vizuri.
Kunaweza kuwa kunaitwa Mbona nataka kuniona vizuri? Kwani unioni ama nitoe hii unione uone nywele?
Hapana, acha, usiharibu. Usiharibu vitamini D. Kwani umesuka? Haki jamii. Murima hoye, wewe unaona nywele kama mtoto wa Kihindi.
Mhm.
Uko tu sawa.
Niambie sasa.
Na mbona unaandika Mrs. Omondi, what is going on? Hii kitu nimekuwa nikiona.
Ah, chana, hawa wanakuanga wanduanzia. Ah, si ndo wana force vitu jamani.
Hapana, na kuna kitu. By the way, hawafosi majirani huwa wadanganyi. Ina maana kuna kitu kinaendelea. Na nilikuuliza ukakataa.
Uliniuliza nini?
Nilikuuliza kwa nini kila mkiangalia na kichwa basi huwa mna kila mmoja ana blush. Una blush na yeye ana blush. Na kuna kipindi mlikutana, sio ilikuwa mmeenda wapi, mlikuwa wote. What is going on between you guys?
Wo, sijai, unajua sijai mmeet. Nilimmeetingi kitambo zile enzi zenye nilikuanga Dwanzi.
Kuna kipindi ulikuwa Dwanzi?
Eh, ile time yenye tulikuwa wawili kwa ndoa jamani. Hiyo ndo time yenye nili Aki Adrian surely. Ah.
Bora zamu iwe kwako. Na kwa nini watu wanahisi kwamba wewe na yeye mna date?
No, we are not dating. Yeye alisema, alifunguka tu akasema ananipenda, ni crush wangu. Nothing much.
Unahisi ni kukupenda au labda anataka ni kama revenge pia anataka kufanya kile ambacho alifanyiwa?
He's just a friend, I'm not dating him. So atanifanyia revenge aje?
Hakuna mapenzi ya agape ana. Unaweza kuwa sisi ni marafiki lakini tunaonjana, tunapeana utamu na maisha yanaendelea. Vuruta mashavu.
Aki Adrian surely. Ah. Thank you, Fat.
Vuruta hayo mashavu aongee afunguke.
Boscan hata sijapona, niko 2 months na sijamaliza miezi 6 jamani.
Ana hujapona unazungusha kiuno. Si nilikuona.
Ninazungusha kiuno lakini sijapona ile ya kufanya hizo mambo.
Oh, ya kuchukucha. Sasa na kesho ina maana hivi si umemaliza msimu mwezi umeshapita tayari.
Na mtoto ako na miezi 2.
Miezi 2 ah. Uko tu sawa. Kwa ina maana haiwezi ingia.
Bado mimi like huko chini sikuguzwa lakini sijapona jamani Boscan.
Ah. Inachukuaga miezi mingapi? But kuingia inaingia. I think. Kidogo kidogo tu unaonja onja tu juu juu.
Hapa.
Sasa utafanyaje? Sasa utakaa na hii Valentine kesho ukiwa tu free free hivyo.
Itabidi tu nikae.
Watu wanasema 3 months utakuwa tu sawa.
What if mpenzi wangu ako mbali?
Mpenzi naye huna.
Unakuwa na mdomo sana.
Sasa unataka tudanganye watu, mpenzi uko naye wapi ana? Tuseme tu ukweli. Si wewe ndio ulikataa kudanganywa? By the way nikuulize, mbona simu zinaingia na kutoka? Shida yake ni nini na kubadilisha simu ule shangazi? Unajua tunamaanisha kitu gani?
Ngoja.
Nilisikia
Aha, ati?
nasikia simu zinaingia na kutoka na kubadilisha namba every single time.
Ya dunia haya.
Kusambaratisha tu moyo wangu. Unajua namaanisha kitu gani? Sambaratisha, kwani ni kesho? Ripua. Najua hiyo nguvu.
Nikusambaratishe, si ndio?
Nisambaratishe tu hiyo moyo kwa sababu unajua nikiwa bado mimi nakusumbua kama hivi hapa. Kwani usinisambaratishe kieleweke, watu watambue power.
Nina uwezo wa kukusambaratisha.
Najua unajua. So you can do it then.
Najua.
Do it. Mimi natamani niangalie sinema. Natamani kuangalia sinema tu nione namna unavyoenda kunivunja vunja moyo.
I got you.
Anyway, Walai. Are you serious?
See, I'll think about it.
Good. Hapo sasa. Ati matiti slippers ala. Haki TikTok trendi. Wewe mwanamke ni mdaku kweli kweli. Ushafika hapa. Uzuri hata hujui tunazungumzia vitu gani. Kwa hiyo sasa
Ajui huyo mwanamke wajifanya.
Usimfanye muonane. Ushaye kumuona ni mrembo.
Ananikatianga ndio anikule Boscan.
Kwani ni wa Mlambezi?
Eh.
Mtume Muhammadi.
Kwani hujui?
Hapana, unasema kweli?
Hujui?
Sasa nitajuaje sasa wakati naona ni mrembo tu ametulia na shape yake namba anafiga namba 8, unaniambia nakukatia tena?
Hey, anashinda kunisumbua kila saa. Ainiambia hata akinishika ati hata niachilia. Imagine.
Ah,
So nikaogopa kupatana na yeye.
mwambie patane na Lady Jacqueline.
Ndio maana nilikataa stori zake za kumeet na yeye, mi sitaki.
Muonane tu, ni mtu poa, imagine.
Na akini nini?
Lakini hawezi kuwa hivyo.
Akinifungua.
Hawezi kukufungua. Mimi inaibonge anabonge la ile shepo kweli ni wa Mlambezi, siamini mimi.
Hey, TikTok trends ni wa Mrambezi.
Au subila. Ah. Anyway, kwa sababu mimi najua nyinyi ni marafiki sana, so you know, unajua unamaanisha kitu gani, mtajuana huko mkipiga.
Si anatumianga do, anatumianga do
Eh, ni mtu poa, sina kwambia. Na ulisikia kwamba na ulisikia congratulation iliingia.
sana. Hakuna.
Eh, ni ukweli.
For real.
For real kabisa. Si ndio ile machozi ulikuwa unaiona kule juu ya bahari iliingia. Sasa si labda mimi najua pia na wewe unajua.
So tujipange.
Tujipange na nafikiri atakuwa boy mwanaume.
Kijana, kijana.
Eh, itakuwa kijana. Yaani hata hakuamini macho yake. Hakuamini alichokiona. Hivi nikuulize, katika marafiki zako wenye roho safi, yule naye si umo, mimi naona tu ako tu sawa,
Kabisa kabisa.
legit ya
Yeah, tick.
Makofi kwa. Nikaja nikashangaa hata hukuniambia chocolate zimefika, umepokea na barua barua za jirani. Wewe una roho mbaya wewe.
Nilisahau jamani, nilikula zile chocolate. Wacha mimi napenda chocolate sana.
Ilikuwaje?
Nilisahau kukuambia. Nilisahau aje. Ah, jamani. Na zingine sikupost, ni nyingi.
Ilikuwaje kuwaje tu ghafla binvui, yani ikatokea hivyo yani.
Mapenzi, they say east or west, home is the best.
Makofi. Ana, ni kitu gani kwenye maisha yako ambacho kiliwahi kukuumiza na uso hautowahi kusahau, usingewishi mtu wa aina yeyote kimkute kwa sababu una experience?
I think maybe the pain that I went through when I was pregnant, because if I was not strong and I didn't believe in myself, ningepatwa na depression.
No. Ulipata depression ukiwa ndani ya hiyo wakati au before?
Ningepata.
Oh.
I don't regret kudate Mkisii.
Ati
I'll date even Kisii men.
Oh, okay.
I don't regret dating a Kisii man. Not every Kisii man is bad.
Sio wote ya. Nyanya moja ikioza, sio wote ya.
Sio wote ya. Si kusema tukipatana na Mkikuyu mmoja mbaya wote ni wabaya.
Kuna watu. Yeah, that's true.
I don't regret kuzaa. I'm a very proud mom to a very beautiful baby.
That's really good.
But wakati wa umesema kwamba maumivu ambayo uliyapitia huwezi kuyasahau, but at the end of the day
Like imagine someone fighting you and you're pregnant. It's like you start fighting me and I'm pregnant. Me, I don't regret kuzaa, guys. I'm a very proud mom. Nile tu I would never wish mtu apitie hiyo when you have like kama uko peke yako. I hope you understand. Unajua like when you are pregnant you are very, yani uko tu kama mtoto jamani, like uko tu kama mtoto mdogo, unafaa utunzwe kama mayai. Mtu akiwa pregnant Boscan, unakuwa na hasira, unaweza kasirika mtu asipokuelewa.
Mtu anakuwa na kisirani na simisha mimi ilikuwa natokea mpaka navurutwa mashavu.
Alafu hata unaweza chukia mtu. Unajua mimi ni venye siwezi sema, mimi kuna watu nilichukia, I would never even want to say because wanaweza feel vibaya, maybe they won't even understand. Unaweza chukia mtu vibaya sana.
But hujawahi washow na hawajui.
Siwezi because maybe they would never understand and I would never want to hurt them.
But ilishapita, si ndio?
Ilishapita. Imagine uko hivi TikTok unaona mtu na shwa na haja kukosea.
Ni kama vile Cindy kuna kipindi alibeba mimba akanaanza akana ni attack. Ilivyotoka tu
Kama alikuwa attack usijudge.
Akaniambia, ndo akanifuata akaniambia nafikiri hii mimba nimebeba, sijui kwa nini nakuchukia.
Imagine it's true, unachukianga mtu Boscan. Me, I can tell you the truth. Unachukianga mtu.
Ni watu wangapi wa watu, nitajie watu watano ambao kwa hii TikTok najua una watu wengi ambao mnafahamiana na ni wa thamani zaidi yani, but nipatie top 5 ya watu ambao hutowahi kuwasahau kwenye maisha yako, Mungu amekutanisha nao kupitia TikTok.
Tiffy Dolly, Mary Musyoka, Trisha, Kai, bado niko na pregnancy brain. Comment section nikumbusheni.
No, you are the one.
Rachel, Mary, Mama Tais, Nihan, Guy, ni wengi Boscan, Bansi, like everybody was there for me.
Mary.
Suzy, niko bado na pregnancy brain.
Makofi ni ya kwao.
Ni wengi.
Yeah.
Niko na pregnancy brain bado.
Kumbukumbu bado haiko sawa.
Haiko Boscan, siwezi kudanganya, haiko. Ati BK.
Sasa BK na niko hapa.
Boscan, unaona kama saa hii uliza comment section nimwambie wanikumbushe kesho kitu. Like nasahau bado.
Oh, really?
Yeah.
Guys, mimi ndo tunaongea, mimi na tuna chill hapa tunapiga story, but
Sijui kama ni normal ama Mama Tais, Mary ni Mama Tais. Like nasahau bado. Sijui kama I'm the only mom na mtoto ako 2 months na guys, am I normal? Juu mimi nasahau bado. Hadi naweza maybe kama nishuke kwenda kununua kitu, kama nimeenda maybe niendea maji, maybe shopping kidogo kidogo, kenye nimetoka kununua hapa si kenye nitakuja nayo.
maybe Wanakuambia it is very normal, utakuwa tu sawa.
Juu haki nasahau kabisa, niko like kwani mtu alibeba akili yangu yote eh?
Unakula inabidi unywe ule samaki kwa wingi na karoti kwa wingi yani. Supu ya samaki itakufaa zaidi.
I think ni hiyo dawa ya CS, especially kama ulienda CS. Oh, eh.
Oh.
Juu mimi nasahau kabisa. Hata unajua niliendanga home, nilikuwa nimeenda home. Do you know niliacha simu nyumbani na sikurudi. Kuna siku sikuwa live a whole day. Mi nilisahau simu nyumbani. Nimefika kwa nyumba niko like, sasa simu iko wapi? Simu nilikuwa nao kwa mkono. Nitafuta mamangu ananiambia uliacha simu. Sasa alinipigia na simu ya beshte yangu. Nasahau kabisa. Hata siwezi beba simu zote niende mahali, nitaiekelea juu nisahau. Kama maybe tufanye maybe nafanya shopping. Una venye unaweza ekelea simu hapo kwa hiyo kitu ya counter ndio utoe vitu zihesabiwe, nitaiacha hapo. Juzi nimeiacha Java.
Maybe ni hiyo dawa wanakuambia wa
Jamani, motherhood.
nafikiri ni hiyo nani wanasema ni hiyo dawa labda ambayo ulitumia.
Kwani inaishanga hiyo dawa ya CS inaisha after how long?
I don't know, wanawake ndio.
Siwezi sahau mtoto but sometimes na siaminingi ya mamam. I don't know why.
Utanimaliza sasa hapa.
Sijui ni bado mimi ni joker, sijui bado like sijui, I don't even know what to say.
Yaani ukinyanyua mtoto wako unasema huu ni wa kwangu kweli, huu ni wa kwangu.
Mi hata anaweza niita mom nimwangalie hivi kidogo niko like uko sure? I don't believe. Like naonanga kama ni it's something normal. Sijui mbona.
Wanakuambia na hiyo hali itaisha baada ya mwaka mmoja ndio utarudi kuwa sawa.
Hai, sitanitesa jamani. Hey, ati I thought niko peke yangu.
Sasa
Mimi niko like mimi ni mzazi. Sometimes hata unaweza fanya kitu uko like mimi ni mzazi wa mtu jamani. Ya miningi.
Mungu ni mwema.
Sasa imagine now venye sasa ati mamangu anatuombeanga, now I have to pray for my family.
Umepitia ala. Sawa. Ni kitu gani ambacho cha thamani kuliko vyote unavyothamani ndani ya nyumba yako?
I think mtoto
Great.
is my everything.
Hivi ukitokewa na tatizo lolote ghafla, ukiwa sokoni, labda umemwaga nyanya za mtu, ni mtu gani unahisi katika marafiki zako una uwezo wa kumpigia akakusave? Yani ukamwambia niwekee, let's say tuseme niwekee 100K, nina shida muhimu sana, limetokea tatizo fulani, na akakuwekea hiyo pesa, unahisi ni nani?
100K.
Let's say kuanzia hapo.
I guess I'm that friend to people.
No, sasa wewe ni nani ambao una uwezo wa kumpigia simu? Comment section sio,
Hawezi niamini. Mi nikiwaambia hawezi niamini.
comment section siongee na nyinyi.
Watasema ni nini za TikTok.
Hapana, ndio imetokea, ni serious, ni serious issue.
I think everybody mwenye alikuwa kwa maisha yangu hiyo time when I was pregnant, I would call them families, not even friends. Ni hao watu wenye wanaweza come through. Suzi hata nimwambie ataka 150,000 sahi atanitumia, hata tupige simu hapa hata live atanitumia. Like everybody mwenye alikuwa kwa maisha yangu.
So maana yake jibu niseme jibu ni hakuna ambao unaweza kumpigia simu sasa hivi ukaambia nimepata tatizo kubwa, ninahitaji 100K wa kukupa, hakuna.
I think Trisha anaweza nipea, lakini kwanza atanitusi.
At least umemfikiria. Okay.
Trisha atanipea. Yeah, Mary unajua ako na business. Mary unajua ako na business. So anaweza Mary ako na business one thing. So kumkopa hata 100K wewe mwenyewe utakuwa anakwambia wewe msichana, mimi nina kazi, utachukua 40. Ata come through, yes, unaona. Like everybody mwenye alikuwa kwa maisha yangu nikiwa pregnant, like I would say mtu wote, una mtu wote uliona kwa maisha yangu, I count them as they can actually do it.
Yeah, good person. Wow.
Ndo ona huyu Mary Mora hapa. Mary niko acha nisimuanike. Huyo ni mwingine one phone call. Hata siku moja naona kama ataamka ni blog.
Okay. Swali langu jingine, sababu nitakuwa nachukua muda wa kila mtu mmoja mmoja hapa. Kesho nitakuwa na Nyakwar Janeko ikiwezekana. Nikikuuliza Rachel Otuoma ni mtu wa aina gani kwenye maisha yako? Unamchukuliaje? Ni mtu wa design gani? Ni kitu gani ambacho huwa unakikumbuka sana kwenye maisha yako? Nipe sifa zake au yeah.
Like she's that one friend mwenye hata ikuwe ni saa 10, saa 9 na mhitaji atakuwepo. Ni mtu mwenye hata akipata deals hatajiekea, atakupigia simu akwambie, Hannah, kuna hii kazi na hii kazi, uko sawa kuifanya? Like she's that one girl, one phone call away.
Wow. By the way, even last time when you got the problem, alikuwa the first person ambaye alikufikia. Person ambaye alikufikia. That's what matter.
Yes.
So, kumbe ni mtu ambaye pia akiwa amepata kazi dili nyingine ana uwezo wa kuconnect haraka sana, right?
Yes.
Wow. Good. Huwa haumisi mtu ambaye alikuwa ni rafiki yako wa karibu sana aitwaye Baba Talisha? Mlitoka mbali, mlikuwa mnacheka tu, watu wengi internet iliwapenda, hata mi pia nilikuwepo, unajua. Huwa ukai hata kidogo, hata kama kila mtu ana maisha yake kwa sasa, ni vitu gani ambavyo unavimisi kwake?
Kama binadamu? Kutoka moyoni. No, there is no pass. Hakuna pass. Comment section mnajisumbua.
They say silence is the best answer.
No, ningetamani kusikia kama mtu ambaye mimi nilikuwa, unajua mimi nilianza kuingia kwenye maisha yenu long time ago. Ni watu ambao tuliadmire, tunajua Baba Talisha na maisha yake sasa hivi na una maisha yako, kila mtu kivyake vyake yani. But ni jambo gani au ni mambo gani ambayo unayakumbuka kwake till today, yani kama mtu ambaye alikuwa ni rafiki yako yani?
Like si mtu angetaka nipotee, he would tell me the truth. Nikimkasirikia nimkasirikie. Ni mtu mwenye akiona nafanya kitu alikuwa anatua niambia, "Hannah, sijapenda kenye umefanya leo." Ama "I don't love this about you, you need to change." Like ile si like si tafadhali, it's like a must.
So ni yule mtu ambaye ni kama msimamizi, hataki kuona rafiki yake wa karibu anaangukia kwenye shimo.
Yes, ananiambia tu ukweli, nikikasirika nikasirike.
Wow, that's really good. Hiyo ndio inamata zaidi. Unahisi labda maneno ambayo watu humzungumzia huku nje na kumpiga mawe, do you think ana deserve au ni ukimya wake au upole?
No, he doesn't deserve. He doesn't deserve. He's too good for that. He doesn't deserve, I swear. He's kind, genuine, caring, like yeah, he's a very cool guy. He doesn't deserve.
That's really good.
Na si mtu wa vita, si mtu wa maneno. Yeah.
Yeah, hanaga maneno. Wow. Ni mtu mreal basi. Ni mreal kwa sababu rafiki mzuri ni yule ambaye anakupa ukweli ambao utakuuma, lakini ni ukweli ambao utakusaidia kwa maisha ya baadaye.
Yes, atakupigia simu na akwambie.
Wow.
Yes.
Ulipokuwa na mimba au ulipokuwa mjamzito, ulionekana ukiwa karibu sana na mwanamke anaitwa Nyakwar Janeko, mlikuwa mkipigana vita mkitukana, but haikuumi kama watu wengine yani. Unahisi issue ilikuwa ni gani? Kwa nini Nyakwar yani kwa upande wako na yeye? Do you think ni mimba au ni labda mlivyozoeana tofauti na mtu mwingine angekuambia the way anavyokuambia?
Si mimba, cause at the end of the day we are still friends. I think ni juu yes, sidhani kuna kitu Nyakwar anaweza niambia niweke kwa roho na kuna mtu mwingine anaweza niambia niweke kwa roho. I think kuna ile kuzoeana na mtu to an extent. Mi mwenyewe pia sinaona mi naweza mwambia kila kitu na hawezi nikasirikia. I think tumezoeana to that extent. We are just good friends. Hata mimi nimpate nimwambie anything, sitaogopa kumwambia ukweli. Yeah, like tumezoeana to an extent, hata niambie kitu utapata comment section wamekasirika, lakini mimi hata siko huko.
Wow.
Yeah.
Tuseme nyinyi ni Warabu wa Pemba, mnajuana kwa viremba.
Yeah. We are just good friends.
Yeah.
Yes.
Je, ikitokea jambo lolote Collins akawa serious na wewe, je, inawezekana au labda ni mpita njia tu, haiwezekani pia kwako yani, kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea between you guys.
Imagine there is nothing, hata kama ako hapo unaweza mpandisha. There is nothing, total nothing. Alifunguka tu akasema like ananipenda tu.
Oh, so wewe hakuna Na wewe mbona yeye anakupenda, lakini kwa upande wako pia huwa unaonekana una blush, unafinya finya macho, inakuwaje kuwaje yani?
There's nothing.
Wewe pia
No, si ni kama Boscan, si unaweza penda mtu halafu ufunguke umwambie.
Oh, na wewe pia unampenda pia. Unamblushia.
No, he's a good friend of mine.
Oh, thank you, very important.
Yeah.
Ujue naandika. Yeah. Sherry ni rafiki yako sana.
Yes.
Sisi majirani tunapenda sana ukaribu wenu na kila kitu ambacho mnakifanya mkiwa pamoja. Na mimi naamini kuna kipindi ulipokuwa mjamzito, Sherry alikuja kwako akakaa akatulia pale. Ni kitu gani unahisi huwa kinasababisha yani mnakosana then mnarudiana, mnakosana mnarudiana? What do you think? Unahisi ni kitu gani labda ambacho ungetamani wewe ubadilishe wewe au yeye? Yani?
Unajua Sherry ni mtu wa kuambiwa maneno anasikiza. So mimi na yeye hakuna mtu mbaya, ni watu, not us.
Kuna third person, kuna watu wengine wako behind.
Sisi, mimi sina shida na yeye, utapata hana shida, lakini maybe kuna mtu anamwambia kitu, siko una get. Yes.
Good. So ni vizuri pia akawa si wa kusikiliza maneno ya nje, afocus na wewe ambao ni rafiki yake, kwa sababu third
Angekuwa si mtu wa kusikiza, hatungewahi kuwa na misunderstanding. Ni third party, yeah.
Mwiti pia mliwahi kuwa na mzozo kidogo, lakini pia najua ni marafiki. Ni mtu aina gani kwenye maisha yako? Hivi mtu akikuuliza Mwiti ni nani, ni mtu aina gani, utamwambiaje yani?
Mwiti si mbaya but Mwiti si mbaya, but he doesn't know when to make a joke with someone.
Unamuonaje?
Sijui kama una get. Kama wewe ni rafiki ya mtu, there is some boundaries of haufai kupita. So sometimes mimi nakasirikanga, hata saa hii tukiongea nimemblock na tulikuwa na yeye, si tulikuwa na yeye nini, we have fun.
Mlikuwa day before yesterday.
Na kwamba nimemblock, but as friends kuna pahali haufai kupita hata kama wewe ni best yangu. Yeah.
Kwa angali kwenye block list yako.
Ako, yeah.
Lakini si ushajua ni mtu aina gani, kwa nini tu usimchukulie tu hivyo yani?
Naweza, but sometimes mimi siekangi vitu kwa roho, but sometimes anaweza fanya kitu ni feel tu vibaya. Sometimes hata kama wewe ni best yangu, hata Nyakwar anajua boundaries. Kila mtu anajua boundaries. Unaona, maybe unaweza kaa hivyo hata I think hata bado nikiwa na ball unapata mtu amekutengenezea video out of nowhere tu.
Sio nzuri.
Yeah, so boundaries too. But he's not a bad guy though. Si mtu mbaya.
Nikikuomba unblock unaweza?
At the moment, no, because he will never change.
Mhurumie. So do you think kuendelea kumblock labda itasaidia?
Si basi nimwache tu akae hapo permanent. Because still atakuja tena ni attack.
Okay.
Mimi ni yule mtu mwenye nasameheanga haraka sana. Hata akuja niambie sijui nini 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 nitamsamehea. Lakini bado akinikosea tena I'm gonna block him. Yes.
Ni mtu gani ambaye aliwahi kukukwaza kwa hii platform ambaye unasikia yani huwa alikuumiza hata kama mnaweza kuwa mmemake it, mmemaliza matatizo yenu, but aliwahi kukuumiza yani?
Shiki Kariuki.
Wow.
Siekangi vitu kwa roho, but I will never, sijui kama nitamsamehea. Mi Boscan, I'm like, mimi hata unifanyie nini, but ya huyo it will take time. I don't know how long it will take, but I sijui, but I
Mlikuwa na ukaribu sana before.
She was my friend, we were doing business with her.
Tulikuwa tunaenda hadi Uganda.
Unaenda Uganda, Kampala. Okay, I remember those days.
Then akakuja akaniwish death, akanitusia mamangu, like akaongea vitu hata haziko. She called me actually, she called me and I received, na nikamwambia until aombe msamaha online. Hakuna haja unitusi online Boscan, afu kuja uombe msamaha nyuma ya tent.
Whatever
You are saying nyuma ya tent, enda useme online the same thing.
Msamehe tu, ana maisha ni mafupi.
Hey, Boscan. Boscan, do you know I was there for that girl when sijui hata niseme. Do you know mimi nilikuwa natoka hapa nikaenda kwa nani, tukaenda Uganda na Shiki. Do you know nilikuwa na buy stock na buy na pesa zangu hadi namgawia, anauza na anajiekea. Birthday yake when she was turning 34 years, nilimpata live akilia, hata hakujua niko hapo. She was crying akiambia mtoto hata hana keki. And nika comment tu nikamuuliza, "How old are you turning?" Akaniambia 34. I sent her 34,000.
Wow.
Hata hiyo recording iko TikTok.
Wow.
I sent her 34,000. Tukiendea stock, mi ndo nilikuwa nalipa nyumba, mi ndo nilikuwa nalipa everything. But at the end of the day, like asante yake ni ile ya tu asante ya puda ni mateke. I would say so. Because I never expected that from her.
Comment section.
I never. Hiyo video hata hiyo nikimtumia pesa online iko.
Do you think huwezi msamehe for the sake of your peace of mind?
Boscan, do you know, ushaiona recording ama ushaiona kitu uko hapa strong, lakini ukienda nyuma ya kamera hata huwezi amini ni wewe. Boscan, sikudanganyi, nilipiga magoti. I prayed, I prayed. Do you know nililia hata sikuamini. Like nililia kabisa. Sikuwahi expect kitu kama it was. Imagine your friend, oh my goodness. Hey.
Inaonekana alikuwa ni mtu wa karibu yako kuliko watu wote.
Imagine hiyo kitu itoke from a total stranger. Total stranger, it's okay, but Shiki, I think I was too good to her. And I know naambiangu I stopped being too good, but that is in me. Siezi, najaribingi na siezi.
Wema usizidi uwezo.
Yeah, but huyo naye until the day atakuja the same live afungue platform, the same guest alikuwa na ilikuwa na watu 3000. Aombe watu msamaha online and take back the words. I can think about it. Yes.
Unahisi ni kitu gani ambacho TikTok ya miaka 3 iliyopita na TikTok ya sasa, unahisi ni vitu gani ambavyo vimebadilika yani ukitazama?
You know those days on 2022 TikTok was having fun. Sahii imekuwa ya chai. But vitu hata personal kama mimi utapata nimeleta vitu zangu hapa personal. Like it's not the TikTok that kitambo ilikuwa TikTok. Kitambo ilikuwa content, unaingia mnacheza game ama mna dance hivyo tu. Sahii ni ya chai 24 hours
Vita vita.
Na vita. Yeah. Kuna too much drama.
Ni kitu gani ambacho kilikuvutia zaidi? Yaani ulijisikiaje hivi karibuni ulipokutana na mtu ambaye mlikuwa mmekosana, ambaye ni rafiki yako, nimwite Sabrina, mkakutanishwa na Nihani pale mkazungumza, na baadaye sijui mlikuja kupatana, yani ulijisikiaje? Yani kwa sababu najua unamaanisha kitu gani yani?
Nyuma ya tent tulikuwanga tunaongea na Sabrina. TikTok ndo hatukuwa tumeongea.
Oh, really?
Yeah, hadi hizo si alisema hadi alikuwa amenipigia. There was a time tulikuwanga the time like siko unakumbuka ile time yenye nilikuwa, I think I was, is it one, I think hata yeye alijua niko na ball before hata online wajue, hata before, like before hata watu wa TikTok wajue. We were talking but si ile every day every day. Ni venye hatukuwa tume come out kwa media.
So
Mi na Sabrina after to like everything happened, tulielewa tu nile tu like unaelewa tu like unajua tu wasichana vile uko juu ya wivu nini nini, but tulikuwa tunaongea but si kila siku, so I would say eh?
Which is watu wengi, yeah, watu wengine walikuwa hawajui, ilikuwa ni siri yenu, so mnaongea chini ya maji tu yani.
Yeah, tulikuwa tunaongea but si hiyo sana sana. Unaona kama nowadays tunaongeanga kila time. Like I would say after tumekuja kwa media it was so easy, but nyuma ya tent tulikuwa tunaongea.
Wow. Hiyo ni poa sana.
Yes.
Hiyo ni poa sana, mlitu surprise. Na maana sisi kwa kamera tuliona ndo kwanza mmepatana ghafla, yani ndo kwanza kumbe chini ya maji.
No, haikuwa hiyo time tumepatana, tulikuwa tunaongeanga before.
Yeah.
Yeah.
Kunywa maji kidogo.
Nataka kuniuliza nini?
Anya shi wewe kunywa na hakuna kunywa tu maji kidogo. Tupate energy.
Oh, ulikuwa unaniita hapa unisumbue ni interview, si ndio? Sina mbona niuliza kitu moja.
Hichi kikao kitamfikia kila mtu, hata yani kila mmoja ambaye ni TikToker. Lazima tujuane, tujifunze vitu kutoka kwa watu mbalimbali yani. Hivi karibuni kulikuwa na mtafaruku, kwa Kiswahili mtafaruku ni mizozano ambayo ilileta watu kugawanyika between ya watu ambao ni magema ambao wanachezaga games, lakini jambo hili liliisha vizuri baada ya upande wa pili kuomba samahani na upande wako hatujai kusikia chochote yani. Je, kwa upande wako ulichukulia vipi? Kwa sababu inawezekana ulichukulia vingine, nazungumzia Mwajuma hapa. Yawezekana sisi tulichukulia vitu ni vikubwa zaidi, kumbe wewe unachukulia kivingine yani. Tupatie namna kwa upande wako ulichukulia vipi na kunaendaje na ni mtu aina gani kwenye maisha yako yani?
Mi Mwajuma, hiyo time yetu tulikuwa unauliza time yetu tulikuwa na nini? Time yenye tulikuwa tunacheza game. Unajua mimi hata by the way hiyo time si kama mli notice hata siku react. Do you know siku like hizo words zenye alisema mimi hazikunihit hiyo time. Like si kama siku si bado nakwambia bado niko na pregnancy brain. So baadaye after nimesikiza recording niko like, oh, Mwaje alisema hivi. Like mimi hata siku react. Ile tu point nilimwambia na uko personal juu kama ingeni hit ningemwambia tu hapo this and this, ama like usivuke hapa, usifanye hii na hii. Unaona hata hizo vitu za zote zilikuwa zinaanaliziwa, nilionea kwa recording. And then Mwajuma called me.
Wow, that's really good.
Mwajuma, yeah, she called me. Akaniambia, Hannah, nimeona vitu zinaendelea. I like she apologized. Akaniambia kama nimekukosea, like sikuwa si vitu nilikuwa nimeweka kwa roho. Siku una get.
Wow, that's really
Aliniambia najua nilikukanyanga sana. Najua nilikukanyanga sana, it was like game, maybe ni ule like amezoea, like unajua kuna wale watu unazoea tu like ako hivyo, unaona? So mi aliniambia najua nilikukanyanga sana but find a place in your heart and forgive me. Unaona?
Also it means before atengeneze video on TikTok
Before atengeneze za TikTok alikuwa amenipigia.
That's good of her.
Akaniambia kama nilikuhurt, we nisamehe. Dali kama nilimhurt aliniambia nimsamehe. So mimi nikamwambia it's okay, it was about game, but wacha hizo stories ziishe tu. But nikamwambia stories za mtoto tusivuke mpaka. If tunakanyangana nikanyange mimi na wewe nikukanyange wewe. But sasa wakati ali apologize kila kitu iliisha.
At least
Ngoja kidogo ni block mtu. Oh,
Ngoja nikublokie.
nimemblock so nimejua ni hiyo pain.
Niambie niweze nikusaidie na hapa kwangu. Mimi sijaona. Anaitwa?
Anaitwa Pretty Babe.
Okay. Moderator ukimuona nipelekee Shakahola moja kwa moja.
Nimeshangaa so after nimetap nimeona nimemblock so naelewa.
Always guys, hapa hakunaga negativity, tunazungumza, so kama unaita makasiriko yako hapa. Moderator nataka kuona umepeleka mtu Shakahola, thank you. Oh, huyu hapa. Ngoja before tuendelee, subiri kidogo.
Mi namuona kama umuoni.
Wewe umeshamuona?
Eh, hadi saa hii.
Naangalia wapi alipoanzia.
Ameshinda akicomment, so niko like okay.
Bado
So ndo nikatap nikapata nimemblock. So naelewa ni hiyo pain.
So kinachomuuma ni kwamba aliblokiwa kwako, right?
Yes.
So even here aniondokee tu, yani hata kama hakwendi hivyo. Inaonekana ameandika sana, mbona simuoni?
Mi namuona.
Naona tu watu wamemtag.
Mi namuona.
Moderator ambaye yupo, si una uwezo wa kumute huyo mtu kama unamuona wewe?
Unaweza niweka ni mute alafu utanitoa ikiisha, live ikiisha.
Okay, mchukue.
Juu mi namuona.
Peleka Shakahola.
Ndio hiyo nimemtoa. Nishamtoa.
Okay. So it means upande wa Mwajuma ni mtu ambaye ako tu sawa, kwa sababu kama aliweza kukucheck behind the tent.
Yeah, after nimeona hizo recording ndo nikasikiza nikajua what happened. Hata si like alinipigia akaniomba msamaha. Before hata akuje online. Hiyo now I would say the truth. She did that, she called me. Na akaniambia anajua, ngoja. Akaniambia anajua alinikanyanga sana, anajua alivuka mpaka nini nini nini, and please Hannah, kama nikukosea find a place in your heart and to forgive me. Yeah, na story ikaishia hapo. Nikamsamehea, nikamwambia it's okay.
Ni mtu poa. Hiyo nao nimpigie makofi kwa sababu ni wachache sana wenye kujua kuomba samahani pale ambapo wanakosea. Alifanya poa sana kutafuta chini ya maji na akaja akatengeneza video, so ni mtu poa.
Yes.
Kuna drama iliwahi kutokea ambayo ilitikisa vichwa vya watu wengi, na sisi pia, na mimi pia nikiwemo, but hiyo ilikuwa ni ya marafiki watatu au wanne, but hatukuwahi kujua mnapigania nini. Najua ni past ilishapita, but ilikuwa between wewe, Cheryl, Tiffy, yani huyu akiingia huyu anatoka, unatoka naingia, yani so hatukuelewaga ni kitu gani ambacho kwa kinaendelea, hatujui ni kitu gani
When was that?
Unajua hiyo kitu it was 2024 hapo.
Mi sikuwa na misunderstanding na Tiff.
Really?
Sijawahi kuwa na misunderstanding na Tiff.
Ilikuwepo.
Si basi ningekuja ni muaddress. Mbona sikuongea kuhusu Tiff?
Na kuna vitu ni nafikiri 2023 vitu vingine si vya kuzungumza, lakini watu wanakuwa wanashindwa kujua hawa walikosana, kitu gani kilikuwa kinawagombanisha, what is happening.
Actually, I'm the first person Tiff alimeet wa kwanza. I was the first TikToker alimeet. And I took her like a sister. Hatujui kuwa na misunderstanding na Tiff. Unless kama basi sikumbuki, but hatujai kuwa. Maybe ilikuwa Tiff na Cheryl because mimi sijai kuwa na misunderstanding na Tiff.
Kidole. Oh yes. But ulikuwa between, yeah?
Ya, ukifika hapo unawacha watu wakuele kama wewe ni best yangu na uko na misunderstanding na best yangu, hiyo yenyu hainihusu, mimi na focus na yangu. So mimi sikuwa na misunderstanding na Tiff. Eh, hata umeambiwa ilikuwa Tiff na Cheryl. Me I was
Na kwa nini watu wengi wanatamani kujua between wewe na Maureen, what happened? Maureen ni mtu wa
Maureen tuko friends.
Yeah. Yameshapita, but hapo katikati kuna kitu kilikuwa hakiko sawa mpaka akaondoka.
Na Maureen? Ai, hapana. Mimi na Maureen tuko friends. Amnionai kwa comment section yake.
No, kwa sasa ni sawa, kila kitu kiko poa. Nazungumzia hiyo past hiyo before aondoke kwa mtandao.
Maureen yeye ndo aliamua kutake a break. Hakutake a break because of like, kuna kitu ina happen. Yeye mwenyewe ndo alitake a break from TikTok. Yeah.
Comment section hakuendagi hivyo, ukiandika jina la mtu ndo unaenda na hilo. Hapana, mimi nimeandika vitu vyangu hapa nasoma. Wewe andika jina. Anyway,
Hiyo ilikuwa Maureen na Trisha tena, haikuwa mimi.
swali langu kwako jingine nililokuwa nalo hapa.
I Kwani haziishi, Boscan?
Yamekaribia kuisha, then nitakuruhusu.
Uliniambia ni moja, tena zimekuwa
At least sasa haunaona kama hata hivyo at least kuna vitu, unajua kuna vitu vingi tunajifunza, tumezungumza, mimi mwenyewe niko na mambo yangu mengine, but nilikuwa natafuta hiyo opportunity.
Aya, niambie.
Ni rafiki gani katika marafiki zako mliwahi kukosana ikakuumiza sana? Ambayo usingetamani tena ukosane naye pia?
Sasa ni nani, guys?
Sasa usiangalie comment za watu, tumia moyo wako. Wewe ndio unazungumza, comment hazikusaidii. Hawa ni watu ambao hawajui ni kitu gani kinaendelea labda kwenye maisha yako. Yani nazungumzia rafiki ambaye ni rafiki, alikuwa rafiki yako, mlipokosana uliumia sana na usingetamani mkosane.
I would say comment section wako right because hatujaulizana anything. It's somebody who was between us. Unajua kuna ile mnakuwa na misunderstanding mimi na wewe. Sasa inafika mahali mko na wewe uko na dem, alafu sasa tunakuwa na misunderstanding mimi na wewe because of dem yako.
So unasema ni Baba T.
Yeah, I would say Faustin.
Nimependa hiyo jina.
Guy, oh, nimezoea kumuita, hebu acha nimpe heshima zake za uzazi.
Yeah.
Nimezoea kumuita Faustin. Okay, Baba T. Acha nimpe heshima ya uzazi. Yeah.
Wow. Kumbe alikuwa rafiki sana huyu. Natamani mzungumze. Aje kutafuta.
Ai, Boscan, si tulikuwa na yeye kwa nini ile, kwani hukuona?
Mlikuwa wote by the way, yeah.
Yeah.
Haonekani mtu poa sana. Ni kitu gani ambacho
Like BK. If you knew it.
Ni kitu gani ambacho huwa kinakukwaza sana katika wacheza magemu? Kuna wacheza magemu na mimi nikiwemo hapo sometime, mimi ndo kwanza nimeingia ingia, but ni kitu gani huwa kinakukwaza ungetamani kibadilike au watu wabadilishe kwa wacheza magemu?
Kawacheza game au gamer mwenzako, we are all gamers. Unajua kuna ule mtu anasema, like sijui niseme aje, but kwa game usidharau gamer mwenzako na hakuna kutusiana, because at the end of the day someone will gift, atakugift with or without insult.
Kivipi? Je, hauoni kuna haja kubwa mtu akiwa anacheza na mwenzake hakuna haja ya kutaja gift wa upande wa pili, kwa sababu nowadays magema wengi wakicheza unajikuta badala ya kuwataki wewe na kuwataki wewe na magifta ambao wanakusaidia. Je, huoni kama mtu ambaye unacheza game ni jambo ambalo linatakiwa kubadilika ni kwenye matusi matusi ya
Mi bora usitusi gifter wangu juu unajua tunaweza cheza na wewe alafu unitusie gifter, mi nita drop at the end of the day. Ukitusi gifter nione umemkwaza, mi nita those gifters. I see, siwezi taka jokes mtu nisikie ametusi. Hata kama umewahi ni gift na uende ugift mtu mwingine. I would never. Siwezi taka like unitusie gifter.
Nijibu kile ambacho nakiona hapo.
Miss L ni nani? Who is Miss L?
Ni mwanamke mmoja ambaye ana mambo ya kulialia. Anyway, hapana, hiyo ni swali lao, lakini achana naye, puuza. Sitaki uingie kwenye mambo ya hapa na pale. Kuna kipindi ulikuwa karibu sana na Tizian. Tizian ni rafiki yako wa kitambo ambao tunajua alikuwa ni rafiki yako labda au ni rafiki yako. Tizian ni mtu aina gani kwenye maisha yako au unamzungumzia vipi? Yani kama mtu ambaye unamjua yani.
Tizian, he has been a very good friend of mine. Hata kama the misunderstanding ilikuja, hebu ngoja nione vile nitajibu hii. Sitaki kujibu maswali nijibu. Bado niko na pregnancy brain. Ngoja. Umeniuliza aje? Hebu niulize tena.
Uliwahi kuwa na urafiki na Tizian na natumai bado mnaweza kuwa ni marafiki, but tueleze wewe ambaye unamjua ni Tizian ni mtu aina gani kwenye maisha yako, au ni kiujumla ni mtu aina gani ambao unamjua wewe?
Tizian ni rafiki mzuri but ako na roho kidogo. Nafaa mjue ako na roho kidogo.
Kivipi?
Si unaona like kama venye tunachezanga game. Na ujue comment section ni watu wabaya. Wakishajua weakness yako watakuattack nayo. Wajua tunaweza cheza game hivi, ako na roho nyepesi. Wajua tuko tunacheza game mimi na wewe, mimi na Tizian. Alafu comment section huku kwangu waandike, oh, uliisha, una nyota, sijui una yeye anakaa msichana. Unaelewa hizo comments?
Oh, huwa zinamtrigger, zinamuumiza. Mwambie aache kupiga simu huyo.
Ni best yangu. Ako na roho kidogo.
Jamani, wewe best na jamani. Haji tuko kwenye kikao. Mpigie, mtafute na hiyo namba.
Ngoja nimcall. Ngoja nimwambie nitamcall back.
Oh. Oh, okay.
But ni best yangu pia. Ameacha kucall.
Unahisi Oh, so unahisi labda ni kitu ambacho alitakia ni mtu ni kitu ambacho alitakia aache then
Tizian umuelewe tu, your friends you need to just to understand them and treat them how they are.
mimi namjua.
Yeah. Ukijua mtu ako hivi unamtreat hivi, ukijua mwingine ako hivi unamtreat hivi. Yeah.
Hapo nimekuelewa.
Ni hivyo.
Githaiga aliendaga wapi? Na Githaiga mlikuwa karibu sana, mbona siwaoni siku hizi sioni pamoja?
Wewe bado tuko Githaiga ni venye aliolewa. We are friends. Auonangi tukicheza games?
Aliolewa? Aliolewa kivipi? Nipe.
Eh, Githaiga huoni sasa hivi venye hadi ana glow. We are friends. I think maybe hujaiona tukicheza games na yeye but tuko mabeshti.
Unachekesha katika Sijamwona kwa muda mrefu. Ah, ako kwenye ndoa.
No, we are friends. Eh, ako kwenye ndoa jamani.
Oh, good.
Alituambia so hatuna uhakika.
Oh, okay. Cindy anakukalia mtu wa aina gani? Cindy baby. Ni vitu gani ungetamani Cindy abadilishe kwenye maisha yake ili akae sawa? Ni kama ushauri yani.
I think ajue tu boundaries bado.
Kivipi?
Like wana kama Cindy maybe wanaweza anza kukanyangana na Nyakwara. Like asiende to an extent yenye anaweza jua anaweza hurt Nyakwara. Hivyo tu. Like ajue tu mpaka. Cindy si mbaya, Cindy ni beshte mzuri sana sana. Ni hiyo tu. Yeah, she's a very good girl.
Wow, that's really good.
Ngoja atoke.
Nibaki na maswali matatu tu tumalize.
Story zenye like Cindy unajua ni yule mwenye anaendeanga hadi the kids. Mimi na like story za watoto. Mkikosana mimi na Boscan, endea Boscan.
Mebaki na maswali matatu ya mwisho.
Ah. Aha.
Matatu. Kuna hivi karibuni kulikuwa kuna rafiki yenu anapitia magumu na mngesikia tu amekufa, sababu alipitia depression mbalimbali ambayo ilitaka kumuua. Huyu ni Ndegwa. Baada ya kutapeliwa na mtu ambaye alikuwa ni rafiki yake wa karibu. Je, Nyinyi kama matiktokers au watu ambao labda mnafahamiana, ni mtu akipotea huwa mnatafutana au inakuwaje? Kwa sababu alipitia magumu sana, lakini Mungu pia amemwokoa. Sasa hivi amesharudi sawa, but ilifikia hatua nasikia alitaka kujiua. Je, kuna uliwahi kumtafuta?
Mi nilimpigianga.
Ulimpigiaga?
Nilimpigianga yeye na akakuja hadi kwangu. Walikuja na the nini? The wife. Acha nimuite wife juu ni bibi yake.
Yani bibi yake.
Walikujanga na the wife. Unakumbuka time yenye watu walikuwa wanasema, oh, sijui hiyo ni nguo ya Hannah, hiyo ni nguo ya Hannah.
Ile sasa hiyo no, hiyo ni before. Unajua baada ya hapo ndo ilitokea mambo mazito.
Ah, nilimpigia simu na nikamwambia, sikumuuliza like ako aje. Nilimuuliza tu kama tunaweza patana hivyo tu. Unajua huwezi uliza mtu vitu kwa simu.
That's true.
Unamwambia, by the way, can I need us to talk? Uko free when? Nikamwambia mnaweza kuja na the wife.
Yani vizuri pale ambapo mtu akipotea wiki, wiki moja, wiki ya pili hujamuona, hata kama ni TikTokers mwenzako ambao unamjua, kumcheck.
Yeah, ukipata mtu ameenda missing, you just call them. Unakuwa too concerned. Me I'll get concerned and I'll call you. Mi hata mtu akose kwenda live 3 days, nitakupigia nikuulize, uko sawa? Yes.
And always even me kwangu nafanyaga hivyo, so thank you for that. Kuna kipindi ulikopa pesa ukataka kudhulumiwa, lakini mwisho wa siku akajitokea msamaria mwema akalipa hilo deni. Huyo mtu ambaye alikopa pesa ni mtu aina gani kwenye maisha yako, au bado mnaongea au mliachana? Nazungumzia Azziad.
Azziad tunaongeanga. We are friends.
Ni mtu aina gani? Kwa sababu huko nje kuna sometimes anapigwa mawe, watu hawamjui. Wewe ambao umemzoea ni rafiki yako, ni mtu aina gani?
Unajua mimi kuna watu like wewe unaweza ona kama ni celeb, but me I'll see them like sisters and friends. Me I think I knew Azziad on, was it 2020? Ukiangalia kuna video tumefanya.
Niliona
I think 2020.
2020, Feb, 2020 hapo ya.
Yeah. I think ni ile tu unaona kama sahii mko friends, I would never want urafiki wetu uharibiwe na pesa. And me I would advise someone, kama mko na best mwenye hutaki kuharibu urafiki, usimpe pesa ili akasirike. Don't.
Ni bora umpe bure, lakini usimpe kama mkopo.
Heri ya kukopa umwambie unataka 30K, wacha nikupee 10 na usirudishe.
Great.
Yeah. So I think mimi misunderstanding yetu ilikuja hiyo. So usiwahi, kama unajua kuna rafiki mwenye you value that friendship, usimuombe pesa. Juu mtakosania hiyo. Pesa ni kitu mbaya.
Makofi.
Yeah.
Ni bora umpe kuliko kumkopesha, kwa sababu pesa huvunja undugu, pesa huvunja urafiki, pesa husambaratisha familia, pesa ni shetani.
Yeah. Si ukiangalia kuna video mingi ulikuwa una tunafanya na yeye.
Mary Musyoka mko wote, yeah.
Yeah, cause hata kuna sometimes I used to visit her, she used to visit me. Na hata like tuna post to TikTok, but hatutakuwa live ati muone tuko pamoja, but tuna post tu tulifanya video. Yeah.
Nimefikia ya mwisho, swali ya mwisho ndio ninakuja nayo sasa. Then niseme asante sana kwa siku ya leo. Nakuja kwa Mary Musyoka. Mary Musyoka ni mtu ambaye ni mfanyabiashara, anauza nguo zake hapa na pale, na ni mtu ameonekana ni mtu wa karibu yako sana. Ni kitu gani ambacho najua una vingi vizuri vya kumzungumzia, but ni kitu gani ambacho ungependa akibadilishe kwenye maisha yake, yani ambao labda ungetamani sasa hapa ndo ajue yani?
Mary anakasirikanga haraka. That's all. Hakuna kitu ingine.
Ana hasira, oh, ana hasira za haraka
Like anakasirika tu.
for no reason.
Okay, I would give an example.
Okay.
So saa hii maybe tuko tunapatana na Mary. Alafu nimwambie, ah, let me take a shower, ama nimwambie kama like kuja kuja unitembelee, ama yeye akuje aniamue tu kunisurprise, unaona? So Mary, like I'm giving acha nipeane example yenye mnaweza elewa. Okay, sahi an example, niambie tu Mary, Aniambie, "Anyway, nimekumiss na kuja kukuona." Alafu nimwambie ni sawa. Alafu si niko na hiyo pregnancy brain. Mary afike kwa gate aniambie niko kwa gate, mi nisahau.
Ah.
So like sasa anipigie niambie, "Hana, niko kwa gate," alafu nimwambie, "Okay, let me come and pick you." Na hivyo na hivyo mimi Boscan mimi nisahau. Mary akasirike arudi kwake.
Ala, ako kwa gate pia unasahau at the same time kama mtu kwa gate.
Guy, ati uliza Recho. Unakumbuka time yenye Recho alikuwa amekuja kuniona Boscan? Walikaa kwa gate 30 minutes. Mimi nilisahau. Recho alinipigia akaniambia Hana, unajua like alinipigia, "Hana, sasa uko kwa, acha niko kwa gate."
Hey.
So nikamwambia sawa basi, wacha nikuje nikuchukue. Postcard nakata simu. Ndio mimi nimeenda kitchen kukula na nimesahau kuna mtu nilikuwa niende.
Kuna kitu hakiko sawa hapo.
Niko sinasahau haraka, imagine.
Yeah, kuna kitu. Yeah, hiyo hali inakuwepo. Wewe
Najua huwezi amini, mnaweza ona kama ni jokes but niko hivyo.
Yaani hiyo nao ni kali kali ya mwaka. Najua so umesema kwamba ni ni
Ama imagine tuongee na Mary kama saa hii nimwambie, "We, tunapatana saa ngapi?" Alafu aniambie tupatane saa 8. Unaona? Alafu nimuulize tunapatana wapi? Aniambie twende hotel tukakule. Mimi nilisahau ni saa 8. Let me give you a very good example and a fact. Do you know hii event ya mtandao nilikuwa nimeitwa? Actually the main point walikuwa kuja kunitembelea kuona mtoto. So akaniambia tupatane dinner, tuende dinner. Do you know nilisahau uliza mali ya Kibe kama ako hapa na watch. Yeye ndo alinipigia simu kuniambia, "Kwani ukuji?" Namuuliza wapi? She's my witness. Alinipigia kuniuliza, "Kwani ukuji?" Namuuliza wapi?
Umeshasahau.
Anaambia tulikuwa tunaenda dinner na kina nani mtandao.
Mtandao wa Kinameti wote hiyo group nzima.
Sasa namwambia saa hii ni saa ngapi? Mimi nilisahau. Kama mko na after party nitakuja, and that is why nilienda after party.
Oh, ndo maana nilikuwa sijakuona pale, kumbe ulisahau kaenda sabada.
Yes. Mi nilisahau.
Now I get it. Yeah. It ni inaitwa postmortem depression.
Mimi sina depression, but hata niliuliza doc akaniambia it's very normal. Doc aliambia it's very very normal. Sasa nifanye aje nini ingine?
Mungu akufanyie wepesi.
Ainiambia mtu wa CS iko hivyo, it's very normal with CS mom. Si mimi peke yangu Boscan.
Wa?
Nilisahau kuna party ya mtandao. So imagine sahii Boscan unipigie, uniambie, hata my mom is a witness. There was a time amenipigia, sijui alikuwa anataka tulikuwa tunaenda pesa ya chama. So akaniambia kwetu tukitoa pesa ya chama ukipitisha by date 10 unatoa na fine. Do you know even hata nimpigie sahii, hata nilikuwa nampigia namwambia, "Aki mam," mamangu ni yule hapendi kushinda aikumbusha mtu mambo. Nilikuwa namwambia usichoke, nipigie nipigie until upate nimefanya hiyo kitu.
Yeah.
Sahii hata niko better. When I was pregnant it was worse. Kitu nitabeba kitu kwa mkono nikiweka chini.
Wow. Pole sana. Mungu akufanyie wepesi uweze kupona urudi kama zamani. Tunamwomba Mungu
Sijui na sina stress boss. Kama ningekuwa na stress ingekuwa nimenona hivyo.
isingekuwa hivi. Yeah.
Like it's normal. So munielewe tu.
Ni hali ya kawaida ambayo itaisha.
Munielewe.
Yeah.
Sina stress. Ningekuwa niko na stress mngejua. Mimi sijui kuficha. Mi I keep on smiling every day. Singekuwa na smile smile hapa.
Okay, swali langu la mwisho sasa tunaenda basi.
Ah, umesema ni ya mwisho Boscan.
Ya, kuna watu pia hatutaki kuwasahau katika huu mtandao wa TikTok ambao umetukutanisha hapa. Na hawa watu wengi yani wanapenda kusahaulika sana kwa mema yao mazuri ambao wanatutendea. Kwa watu wengine inaweza kuwa ni mabaya, kwa wengine pia ni mazuri, na watu wengine huwatukana, kuanika. Hawa ni mabloggers. Mabloggers hawa wamekuwa na mchango mkubwa sana katika huu mtandao wa TikTok, mtandao ambao umetukutanisha, na hawajawahi kupewa maua yao hata kidogo kwa mtu aina yoyote yani. Na mi kwa upande wangu mimi, no matter what, niseme tu kwa kazi nzuri ambao wanaifanya, Mungu awabariki sana, lakini naomba nitajie bloggers saba, top 7 wa kwako wewe.
Najua wako wengi huwezi kuwamaliza, but mimi ndo naitisha saba. Usisome comment.
TikTok Trends, Humble Stephanie, anajitanga I love you, Ankush, Ali Debs, kuna Breezy something, sijui anaitangwa B something Breezy, sijui Bella B something.
Nishamjua.
And then there is another girl.
Bado
Sijui kama anaitwa Shanice some
Shanice. Yeah. Shanice, yeah.
au yes.
Bado mmoja.
Aha. Ngoja. Nimesahau.
Umejitahidi pia. Makofi kwao.
Au hata upate wamerekod, utaiona wameweka caption mbaya mbaya. Kuna wale tu wanafanya vitu zao kama mimi venye naweza amka tu ni post video yangu hivyo. Yeah.
Wow, that's really good. Ni vizuri pia kukumbuka wema wao. Watu wengine wanasema kwamba oh, mabloga wanatuanika. Do you think mabloga wanatuanika au sisi ambao ni mahost ambao tunafungua live sisi ndo tunajianika? Unafikiri lawama zipelekwe kwa mabloga?
I would say kitu yenye maybe wanakoseanga ni zile caption, but si ati wao wanatuanika. Si wewe ulikuja live ukafungua live ya akarekod akapost kitu yenye ulisema live.
Exactly.
So si ati alikuanika, I think maybe ni caption. Na tena maybe kama utaki kitu re-record, you can actually talk to them inbox. Their inbox is open. Unaweza mwambia, by the hii kitu najua nilifanya live but maybe sikujua nikifanya ama sikujua nikisema. You can always talk to them. They are human being. They watakusikiza na watakwambia it's okay. They will pull out that video. They will not even ask you for anything. Hata 10 bob watakutolea tu video. Kama kuna video umeona na imekukwaza, even if ulikuwa live hautaki watu wakuje wa rewind. Unajua kuna ile internet never forgets.
Yeah, that's true.
I think kuna wale wanaweka caption mbaya mbaya, na at the end of the day hata usipoweka caption, kama uko na nyota ya views, nyota ya views itakuwa because watu washajua ukiweka caption ni nini vitu itaenda ya. But hivyo ya.
Umeongea poa.
Ni hivyo Boscan.
Ya, umenijibu vitu vyangu vizuri sana. Asante sana kwa siku ya leo. You did well, umefunguka vizuri. Hichi ni kikao kinaitwa Funguka Jirani, na wewe ndio ulikuwa mtu wetu wa kwanza hapa leo. Kesho tunaweza tukawa na Jennifer au tukawa na Nyakwar. Kesho kutwa tutakuwa na mtu mwingine before tuendelee na chai zingine za hapa na pale. Niseme tu Mungu akupe maisha mema, Hannah Benta.
Amen.
Mungu akulinde, akulindie mtoto wako, familia yako na kile ambacho unachokifanya.
Amen.
Usiwahi kosa.
Amen.
Kama kuna mengi ambayo Mungu amekuficha mabaya, Mungu ayaondoe, ubaki tu na mazuri yani.
Amen.
Yeah.
Amen. Wenye mnasema Cheryl, we are friends with Cheryl. So yeah.
Ni hiyo au ameingia sasa hivi.
Si nilijibu.
Ulishajibu au unajua mambo ambayo sijazungumza, mwingine andika Kawera sio nini. Nilishatoka huko guys. Ni mmekuja mkielewa.
Nilishajibu zote.
Yeah.
We are friends with Cheryl. Nilijibu. Hadi aliuliza na kila kitu.
Kuhusu huyu ambaye mnamwandika mwingine hapo haviendani. Kuna mtu umemwandika hapo haviendani kumuulizia yani. Anyway, wengi wanauliza, let me huyu awe wa mwisho.
Mungu akubariki pia.
Asante sana.
Na ukuwe na usiku mwema.
Sawa. Guys, ache kuandika huyo mtu hapa kwa sababu siwezi kumuuliza hilo swali hapa kwangu na huyo mtu mimi kwangu hatupatani. So nitakublock bure yani. Yeah. Thank you so much Hannah Benta.
Thank you, Patrick.
Asante sana kwenye kuja katika kipindi chetu cha Funguka. Umefunguka kila kitu ambacho mimi nahitaji kukiona. Nikutakia usiku mwema au jioni njema, au naenda kufungua sababu tutacheza muda si mrefu baadaye, au
Ukimaliza nitakuwa tu na kuwatch up. Unakaa for how long?
naenda na dakika 15 then niingie game.
Ni kama like 12.
15 minutes.
Because sahii ni kama 30 minutes. Eh, nitafungua tucheze.
Hopefully. Yeah.
We ni karembo. Thank you. Bye guys. I love you.
Thank you so much, Hannah.
Bye Boscan. Bye guys.
Bye bye.
Nawapenda and may God bless you.
Haya. Wow, was amazing.
Was amazing. Makofi tafadhali. Na hivi wote mmenifollow mko hapo au mpo tu? Make sure umefollow hii account hii au hii zote mbili if possible. Thank you, very important. Asanteni sana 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 majirani popote mlipo. Kwa majina naitwa General Otis Babalao, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo wote. Upende ukatae pia umo. Sasa
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.